Mheshimiwa Naibu Spika, asante sana kwa nafasi hii. Na mimi naomba niunge hoja ya Mheshimiwa Serukamba, lakini nataka nitofautiane kidogo na waheshimiwa wabunge wenzangu. Hawa watu mimi sidhani kama wamekuja tu wenyewe hapa ndani ya viwanja vya Bunge. Kwa mujibu wa klipu ile ambayo inazunguka inaonyesha kabisa kwamba waziri mwenye dhamana ndiye aliyewapigia simu. Sasa mimi nadhani kwamba mawaziri wetu kuna viburi vingine sijui anavitoa wapi, kwa sababu waziri huyu angekuwa na ujasiri huu ambao ameufanya leo, angeenda kuanzia kwenye mipaka na kule bandarini ambako nyavu zinaingia, na nyavu zinapoingia kuna maafisa wote wanaokagua, halafu nyavu hizo unaenda kuchoma za wavuvi kule kwenye maziwa, lakini nyavu hizo zinapita bandarini, nyavu hizo zinapita mpaka wa Sirari kama zimeingilia Mombasa. Hatujawahi kuona hata siku moja anawajibishwa afisa uvuvi kwa kuruhusu nyavu ambazo ziko chini ya kiwango na kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo mara zote tumeona kwamba wanaonyanyasika ni wavuvi wadogo na raia wa kawaida. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni jambo ambalo tunapaswa kulichukulia kwa umakini mzito,
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
na kwa namna yoyote ile tusingependa
Mheshimiwa Shangazi, kaa kidogo. Waheshimiwa wabunge, nitaruhusu taarifa hii moja tu kwa sababu nilikuwa nimetoa nusu saa na muda wetu bado kuna wachangiaji wanahitaji kuchangia. Mheshimiwa Rioba Chacha.
Naomba kumpa taarifa msemaji kwamba hili jambo limetendeka hapa, lakini huko mtaani ni very worse, na kama tunachukua hatua isiishie hapa bungeni, tutaonekana vibaya kwa wale watu wetu wanaoonewa kule. Ana samaki wawili anakamatwa. Mimi naomba jambo hili lisiishie hapa, liende mpaka chini. Na yule mwenye klipu amesema akatumwa na waziri. Huyu waziri ana shida.
Mheshimiwa Rashid Shangazi, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea kwa sababu ndio jambo ambalo limetufikisha hapa tulipo, na kwa msisitizo zaidi niseme tu kwamba tunasikitika kwamba sisi kama vijana tunapopewa dhamana hizi tunatakiwa tuonyeshe ubunifu, sio kufanya mambo haya ambayo yanaweza kufanywa hata na mgambo ambaye ameishia darasa la 7. Kwa hiyo nilitaraji kwamba hizi nafasi kwa kupewa vijana tungeonyesha ubunifu, tungetafuta namna ya kuongeza uzalishaji wa samaki maeneo mbalimbali, tungezalisha vitalu vya samaki maeneo hata ambayo hayana mito na maziwa. Lakini kwa kuendelea kukumbatia maziwa tu haya, inaonekana kabisa kwamba nchi hii isingekuwa na maziwa na bahari, basi tusingekuwa na mawaziri ambao wana dhamana hiyo. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipiga cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.